Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun walau kariha alkafirun. Ndugu zangu watukufu Islam na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Islam, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu kwa makusudio mazima ya kuweza kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada iliyowakilishwa na upande wa ndugu zetu katika Adam ukiongozwa na Daniel Mwankemwa, wameweka hoja kwamba Allah hakumpa siri Mtume sallallahu alaihi wasallam yoyote katika manukuu zake, lakini lengo lao kwamba Nabii Muhammad siye mtume aliyetumwa na Yehova. Akaweka vigezo hivyo ambavyo havimo kabisa katika maandiko. Sasa mimi nitathibitisha na kuonyesha kwamba Danieli hajui, pamoja na kujisifia kwamba sijui mwaka gani tulikuwa katika mdahalo pale Diamond Jubilee, kwamba aliwahi kuuliza swali hili na leo analirudia tena. Maana yake inaonyesha kwamba kuanzia miaka hiyo maswali hana na swali hilo hilo, ndio kuonyesha kwamba uwezo wake umeishia hapo. Lakini kwanza nataka nimwambie jambo alifahamu kwanza. Swati Twaha, shuka chini pale kwanza, na kuna kitu nikielekeze hapa, alafu nikufate mguu kwa mguu kila ulipogusa ili tukufundishe. Soma Dibaji
Naam,
ukurasa wa 414. Soma
naam, 416.
Dibaji.
Kwenye dibaji ya naam, hapa nasema hivi: Allah amchagui mtume yoyote
Soma. Aha. Aha. Kwanza kitu ambacho unatakiwa ufahamu kabla ya kuingia kwenye aya kwamba Allah hamchagui mtume yeyote.
kwa kupiga ngoma
Yaani yule alitaka labda iitishwe ngoma hapa kama yaani yule alitaka labda hapa iitwe ngoma, mfano kwamba iwekwe sherehe na ngoma zipigwe ili endelea
au kwa kufanya sherehe rasmi, sherehe rasmi za kawaida kama kusema tunamchagua fulani kama mtume wetu kutoka leo.
kama kusema kama mtume wetu kutoka leo alitaka hivyo huyo. Endelea.
Kinyume chake,
Kinyume chake sasa usikie hapo Allah
Allah huwapa utume mitume yake kwa namna ya siri.
kwa nini ya nini? Kwa hiyo mtume huwa anapewa utume kwa namna ya siri, alafu wewe kwa akili yako ndogo unasema Muhammad hajawahi kupewa siri na Mungu. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Sasa mimi nimeanza tu hapa, bado sijaingia kwenye aya. Kitu ambacho natakiwa ukifahamu, msomaji baba,
Baba,
kwanza kitu ambacho natakiwa huyu akifahamu Danieli, nisomee Qur'ani 11:49. Kwanza alianza kwamba Muhammad hajapewa siri na Mungu. Wewe umesoma kweli wewe?
na 11:49 yasema hizi ni katika habari za siri, hizi
49. Aha. Hizi rudia tena, andika hiyo aya ilikuwa huna. Hizo hapo zinazosomwa,
fanya haraka kuandika,
andika hiyo, alikuwa hana. Soma hizo unazosikia hapo
hizi ni katika habari za siri
ni katika habari za siri tunazokufunulia Muhammad,
tunazokufunulia, hukuwa ukizijua wewe
hukuwa ukizijua wewe wala watu wako kabla ya Qur'an.
wala watu wako kabla ya hii Qur'ani kuteremshwa.
Waislamu takbir. Sasa hoja ishaisha hapo, unapoteza muda tu hapo, sasa tunakuja kucheza.
Alikuwa haijui hiyo.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha, wa Muhammad ulikuwa hujui chochote kabla ya kuletewa hii Qur'an. Kwa hiyo ni habari za siri mtume anapewa, wewe unakuja unasimama unadanganya watu kuanzia sijui mwaka gani, swali nimeuliza, kwa hiyo unaonyesha maswali huna. Sasa angalia mwenzio vigezo unavyoweka, na wewe kama kidume pita 18:18 wakati kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Naanza vigezo ndani ya Biblia, alafu kija nayo pita hapo kama kidume kweli.
Na 18:18 kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Kwa hiyo sikilizeni pointi za msingi ili mjue huyu sio mwalimu.
Huyu nipoteza muda tu, potelea mbali.
No, mwalimu usinibaini.
Na
18:18 nasema
inasemaje?
Inasema
Sasa Mungu huyo ambaye unamtangaza ndiye Yehova anasemaje?
mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao
Mimi, Mungu anaahidi ndani ya Biblia kwamba mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao.
mfano wako wewe,
Mfano wako wewe, anaambiwa ni Musa. Tulia kidogo. Tunajua ndugu za Waisraeli ni Waarabu, kama kidume lishe hilo. Na kwa hiyo Musa anaahidiwa kwamba nitawatokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Kwa hiyo ndugu za Waarabu ni Wayahudi, na ndio maana Ismaili ndio amepatikana Nabii Muhammad, lakini tunaambiwa kule kupitia ukoo wa Yakobo, Isaka ndio anapatikana Nabii Isa ambaye ni Bwana Yesu. Kwa hiyo wote babu yao ni Ibrahimu. Kwa hiyo ndugu za Waarabu ni Waisraeli. Sasa kama kidume kuja ubisha hapo ni kupeani ile ndani ya Biblia. Endelea baba.
Mfano wako wewe,
Mfano wako wewe Musa, nami
nami nitatia maneno yangu kinywani mwake,
unaona sio mwako, nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye
naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
atawaambia yote mtakayomwamuru. Endelea.
Hata itakuwa mtu atayesikiza maneno yangu,
Hata ikiwa mtu atakayesikiliza maneno yangu,
asiyosikia maneno yangu atakayosema yule
atakayesikia maneno, asiposikia maneno atakayosema huyo nabii anayekusudiwa Muhammad kwa jina la Mungu atalitaka kwake.
kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu.
Inatosha, inatosha. Sasa naweka vigezo kama kidume pita. Qur'ani 73:15.
Na 73:18,
Naweka vigezo tu. Unaona kisomi. Wewe mpaka leo hujaelimika tu.
73:18,
73:15.
13, 15.
Naam.
Hakika
Sikiliza sasa, Mungu anasema hakika sisi
sisi tumekuleteni mtume aliye shahidi juu yenu,
tumekuleteni mtume aliye shahidi juu yenu kama
kama tulivyompeleka
kwa nani? Kwa nani?
mtume kwa Firauni.
Kwa nani? Sasa tuambie kama mtume aliyepelekwa kwa Firauni sio Musa. Tuambie. Kule Musa anapewa ahadi kwamba nitaondokeshea mtume katika ndugu zao. Kwa hiyo Mungu kule ndani ya Biblia ambaye ni Yehova, labda mkatae kule, kaahidi kwamba ataletwa mtume mfano wa Musa, na Qur'ani ikathibitisha kwamba Mungu anaahidi kwamba nimewaletea mtume kama alivyopeleka mtume kwa Firauni. Sasa ukija ukataa usema kwa Firauni alienda Yesu, kama kidume kweli.
Au Yohana.
Hivyo ndio vigezo vya kisomo. Na ili kuthibitisha, ukiwauliza atasema baadaye ni Yesu ndo katumwa. Sasa angalia vigezo. Nabii Musa alizaliwa akiwa na baba na mama. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alizaliwa akiwa na baba na mama. Nabii Isa ambaye ni Yesu kazaliwa uzao ambao si uzao wa kawaida, ni uzao wa miujiza, alikuwa na mama baba hana. Nabii Isa yeye na vigezo hivi haingii. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa amri, sheria na hukumu. Yesu kapewa habari njema. Na ndio maana Qur'ani sheria zote, mwizi, mtu akiua afanye nini? Kwa Yesu hakuna. Na vigezo vyote ambavyo vinafiti kwa Nabii Musa ndio vinafiti kwa Nabii Muhammad. Musa alipigana vita na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana vita. Yesu kapigwa makofi, kashindwa hata kurudisha. Kwa vigezo viko vingi na akibisha ataviorodhesha kama kidume apite. Tunaambiwa kwa mujibu wa mafundisho hayo Musa na Nabii Muhammad wako sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa kifo cha kawaida akazikwa, Nabii Musa alikufa kifo cha kawaida akazikwa, Nabii Isa akapaa. Kwa hiyo hakuna kigezo ambacho unaweza kumuingiza nabii yoyote, na kama kidume kweli vingine na vibakisha, uje utuonyeshe hapo kwamba aliyekusudiwa nabii mfano wa Nabii Musa ni nani? Kama kidume uje upite hapo, hoja huna wewe. Akaweka vigezo, kama atakuwa siri ya Mungu hajapewa, akasoma kitabu cha wakeze mtume wakubwa na wadogo, akasema kwamba pale mtume aliposema najihofia nafsi yangu Kuchezewa na mashaitani na kunighilibu akili yangu. Akasema Muhammad katoka na shetani. Ndio ulivyosema hapo. Nitatoa mfano wa kawaida. Kwa mfano mimi leo nakuja Mbagala usiku saa 6. Nasema nahofia njia hii nikipita nitapigwa oba na vibaka hapo.
Takapo
Nikaamua kupita njia nyingine. Hivi kwa akili ya huyu ya Kikristo mimi nishakaba na vibaka kweli hapo? Wewe uelewi wewe, elimu yako dogo. Kwa unaposema najihofia haina maana tayari ushapatwa na tukio. Wewe umesoma wapi bwana mdogo? Umri huo mkubwa mpaka leo Mungu humjui. Sasa kingine akasema itakuwa basi ni shetani kamtokea. Hebu 4:5 Mathayo. Na wewe toa haya kama hiyo.
4:5 kitabu cha Mathayo
4:5 Mathayo. Nipe hiyo.
haya inasema 4:5, kisha Ibilisi
Wewe mchezo na kisha na akafanyaje? Akafanyaje?
Ibilisi akamchukua Bwana Yesu
Akafanyaje? Akamchukua Bwana, utatuambia alimbebaje? Alimweka kwenye kapu au mfukoni?
kama kwenye begi, tuambie
Utuambie wewe akija hapa. Au utoe haya na wewe Mtume sawa sawa alichukuliwa na shetani kawekwa mkononi au kwenye mfuko au mgongoni.
kama ilikuwa ni lifti ya gari, tuambie.
Utuambie kwamba shetani alikuwa na bajaji kipindi hicho akamweka nyuma kule. Huyo Yesu kachezewa na shetani huyo. Endelea.
Akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zake zote.
Aha. Yesu anaenda kuonyeshwa mji.
Akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu,
Acha tumsamehe hapo. Tumsamehe hapo.
hapo,
Hapo tunaona shetani kamchukua Yesu kabisa. Tena
akamchukua akamweka kama vile kwenye ghorofa pale,
akamweka mpaka juu kabisa kama pale.
akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia,
Kwenye mnara pale, Ya kinara, Akamwambiaje? Ndio. Kama wewe
ikiwa ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Yesu alifanya.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Ila ndio. Sasa hapo Yesu na shetani wanapiga story, wewe una leo unasema Muhammad kachezewa na shetani. Huyu hapa, huyu ndio kachezewa na shetani. Na ukibisha nitatoa haya nyingine mbaya. Ngoja nikusamehe tu hapo.
Mwachie 10.
Lakini hoja ya msingi ni kwamba Muhammad ametumwa na Mwenyezi Mungu na vigezo tayari shamaliza. Huyo akasema hajapewa habari za siri. Kwani Yesu habari za siri anajua? 24:36 Mathayo.
Na 24:36 Mathayo unasema
Kitabu hiyo. Wewe Muhammad habari za mbinguni hajui, si wapi hajui.
24:36 Matthew inasema, walakini
Inasemaje? Inasemaje? Yesu ndio anasema Mungu wako. Walakini
habari za siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika waliomo mbinguni
habari za siku ile na saa ile hakuna ajuaye, mbinguni hawajui
wala mwana,
wala Yesu hajui. Haleluya, kanuna. Sio hapo. Ila nani?
ila Baba peke yake
Nani? Baba peke yake. Mungu ndio anajua habari zote za siri. Kiama, si nini, Mungu na Yesu hajui.
hajui. Yesu
Kama angekuwa anajua siku hiyo wakati anapigwa kofi, si angekwepa? Si angekwepa? Au mtoto yule akapigwa kofi. Na akawa anaandika
au ile ya kwenda kwenye mti wakati ya kwenye mti kama hakuna matunda.
11, 12 Marko, hiyo hapo.
11:12 kitabu cha Marko 11:12 Marko.
Na mbili Marko. Wewe vipi? Wewe miaka yote hiyo kaswali kako kale kale tu. Soma.
Ana swali jipya.
Ana swali jipya huyo bwana. Kama umeshindwa mpe Zebedayo hapo.
Na 11
11, 12 Marko.
11:12 kitabu cha Marko inasema, hata asubuhi yake
Inasemaje? Sasa sikiliza, hata asubuhi yake.
walipotoka Bethania, Yesu akaona njaa,
Walipotoka Bethania, Yesu akaona njaa. Hapo kwa anamuita Mungu asubuhi, Mungu anataka chai. Endelea.
njaa mbaya, akaona kwa mbali
Njaa mbaya, endelea. Akaona kwa mbali mtini wenye majani,
mtini wenye majani, akaenda ili labda
akaenda ili labda hana uhakika. Wewe unasema unajua kila kitu. Labda
ataona kitu juu yake.
akaona kitu juu yake, Aliposikia,
Alipofikia hakuona kitu chochote
ila nini?
ila majani.
Ni nini? Majani. Kwa sababu gani?
Maana
Maana
sio wakati wa tini.
wakati wa Yaani eti Yesu hata msimu wa maembe hajui. Wewe unataka kumleta wewe vipi?
Akajibu akauambia, tangu leo hata milele
Tangu leo na hiyo hasira hizo
mti huu mtu yoyote asile matunda yumo.
hizo hasira sasa. Hizo hasira. Kwa hiyo Danieli umefeli.
Hajui siri kwamba matunda
Kwa hiyo kwa mujibu sasa, kama mtume hajui siri 65:12, afu kama kidume nayo ndio iko ndani ya Biblia 12 Qur'an, mimi nampa vigezo hapo.
65 Na 65:12 inasema Zubeida anamwambia huko, bwana vigongo kutoka leo hivi sio mchezo.
Ndio. Hapo mtulie. Sikiliza jamani, vigezo naweka.
65
Huyu anasema mtume hajui. Sasa kama mtume hajui, kama ya kidume tena utoe hapo na kuonyesha elimu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma hiyo 65:12 inasemaje?
65:12 Inasema
Inasemaje?
Mwenyezi Mungu yule ambaye ameziumba mbingu saba na ardhi kuwa mfano wa hizo, amri zake zinashuka baina yao, ili mjue ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo juu ya kila kitu, na kwamba Mwenyezi Mungu amekizunguka kila kitu kukijua vilivyo kwa elimu yake.
Mwenyezi Mungu aha, aha, ndio, aha, ndio, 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 na kwamba Mwenyezi Mungu aha. Kwa nini? Haya ni mafundisho Mwenyezi Mungu anafundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Twende shule sasa. Danieli, kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema kuna mbingu saba na ardhi saba, na wanasayansi wanakubali, wanasema the plurality of the heaven expressed in the Quran by the number 7, whose meaning we have discussed, is confirmed by modern science due to the observation experts in astrophysics have made a galactic system and they are very large number. On the other hand, the planets of the earth that are similar to ours from certain point of view, at least, is an idea that arises in the text of the Quran but have not yet been demonstrated to be true by science. All the same specialists consider this to be quite feasible. Wanasayansi wanasema kwa mujibu wa idadi ya mbingu iliyozungumzwa ndani ya Qur'an, kwa mujibu wa utafiti wa kisasa wa modern science, tumegundua kwamba mbingu ziko saba, na Qur'ani inathibitisha hilo, lakini pia Qur'ani imeongeza ikasema pia ardhi ziko saba. Kwa mujibu wa utafiti wetu sisi wanasayansi tumefanya utafiti, bado hatujagundua, lakini tunaamini kwa sababu ya ukweli wa Qur'ani, tunaamini kwamba hata ardhi zitakuwa saba. Wamarekani juzi wakagundua ardhi ya pili. Ukitaka kuijua hiyo, tafuta filamu moja inaitwa La Brea. Tafuta, utakuta ardhi katika mji wa Anzo, nani ule mji Marekani pale, kuna mji mmoja mjini ilitokea tetemeko, ardhi ikapasuka, watu wakashuka chini na magari yao wakaikuta ardhi ya pili. Wewe wamegundua ya pili, wanasayansi wanasema kwa utafiti lazima zitatimia. Sasa kama ya kidume tuambie Mwanzo 1:1, tuambie hapo sasa kama kidume.
Mwanzo 1
Hiyo ni elimu kaifundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma hiyo.
na Mwanzo 1:1 nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Inasemaje? Hapo mwanzo utatuambia ziko ngapi? Endelea.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena mtupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ilikuwa aha, inatosha, inatosha. Kwa mujibu wa Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Utatuambia nchi gani, ziko ngapi? Na kwa mujibu wa Biblia mbingu ziko ngapi? Uje useme ili Muhammad aonekane hajui chochote kama yeye kidume. Hiyo nakuthibitisha kwa mujibu wa wanasayansi pia. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba Danieli ameshafeli. Sasa na kuonyesha umemhusisha Allah wa shetani. Tuulize Biblia. Samuel wa pili 24:1. Sikiliza hiyo. Nataka nionyeshe vigezo sasa. Kama shetani atakuwa huyu, zinatosha hizo.
Na Samueli
Samuel wa pili 24:1.
24:1 inasema tena, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao, akisema, nenda ukawahesabu Israeli.
24:1. Inasemaje? Tena ikasemaje? Ili tulia. Tunaona hapa Mungu kamwamrisha Daudi akawahesabu wana wa Israeli. Nyakati wa kwanza 21:1. Huku tumeambiwa Mungu, huku tunaambiwa nani?
Nyakati wa kwanza 21:1 Tena shetani shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi
21:1. Moja. Tena shetani akafanyaje? Ili Daudi afanyeje?
Daudi kuhesabu
Afanyeje? Wana nani? Nani?
Waisraeli.
Atuambia saa ya Mungu ipi ya shetani ipi? Kauli aliyopewa Daudi.
Kule shetani, hapa Mungu.
Wewe usichokole mambo wewe. Yaani Gani? Kafiri mkubwa, usije ukasahau hapa. Kwa hiyo hoja ya msingi ameshafeli na Daniel. Kwa hiyo kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'an, Nabii Muhammad ndio nabii ambaye anafaa kuongoza ulimwengu mzima, kwa sababu ametumwa kwa ulimwengu mzima kuanzia miaka hiyo mpaka leo. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba muda umeisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Panatosha ilipo kusukutua, dakika 10 atakuja ndugu yangu Ibrahim.